Mamlaka ya Hali ya Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria na kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na hali ya joto inaonekana kuongezeka katika maeneo mengi ya hapa nchini, huku kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika mkoa wa Kilimanjaro, Pwani pamoja na Dar es Salaam. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu katika maeneo ya magharibi mwa nchi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi panatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya magharibi mwa nchi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Naam, ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania, hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Mariam Fares, asante na usiku mwema.